Nitafarani, takosa amani, furaha moyoni. Yeah. Sio usiku wala mchana, maisha magumu tunapambana. Kikosa leo, labda kesho ni zamu yako. Michakato akilini yako, changanua kipi utakacho. Mapenzi sumu, pesa sumu, kesho ni yako. Michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, muda michakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, chakato, michakato, chakato, muda michakato. Pengine mchakato huja kwa changamoto, saliti mapenzi, visa na chuki, mnashindwa kuelewana, kutwa kugombana, michakato, matatizo, vikwazo na chuki.
Naona aibu kuongea.
Asa unanionea aibu mimi mpenzi wako?
Unajua nini? Nampenda sana Zi. Unajua ana vitu fulani vya amazing, ana vitu yani.
Baraka ukimpatia mtu ambaye hana haki inageuka na kuwa dhambi.
Muda mrefu sana na huyo mwanamke, lakini huwezi kuamini, sijawahi kushare naye mahusiano hata siku moja.
Dr. Alfani, tatizo liko wapi?
Watalitukuza jina lako kwa kuwa ndiwe uliye mkuu. Wewe ndiye ulifanya, wewe ndiwe mfanya miujiza. Kwa hiyo kama unakwenda kuomba kazi, Mungu ukimtanguliza mbele, yeye ndiye atakayekufanikishia kupatikana kwa kazi. Sawa? Wanaendelea wanasema ndiwe Mungu peke yako, hakuna mwingine. Yaani Mungu ndio huyo huyo tunayemzungumzia, Mungu wetu mmoja.
Kabisa.
So umenipata vizuri Gina? Kwa hiyo mimi na shangazi yako tunapenda uendane na maadili yetu. Sawa? Jumapili tunakwenda kanisani, tuongozane pamoja. Muonekano wako wa mavazi uwe ni muonekano mzuri, sababu unapokwenda kanisani ama unapopita nje huko, watu wanakuona wanasema yule ni ndugu yake na mchungaji, yule ndugu yake na Pastor Raymond. Kama una muonekano mbaya, sifa mbaya inakuja kwenye familia ya mchungaji. Kama una muonekano mzuri, sifa na utukufu zitakuja kwenye familia ya baba mchungaji.
Sana. Haleluya.
Amen. Basi mimi nikutakie mafanikio mema huko uendako. Mungu akutangulie sana. Amen.
Amina.
Hai.
Ubarikiwe.
Amina. Nitatendea kazi yangu.
Sawa. Sisi tutafurahi kusikia hivyo.
Asante kwa elimu.
Haya.
Haya, asante.
Asante.
Mama mchungaji, nilikuwa na ulishawaambia wale?
Nimewaambia.
Aha.
Nimeshawapa taarifa tayari, wanajua.
Okay.
Michakato.
Niambie unaendeleaje na kazi?
Naendelea vizuri.
Sasa hizi nyama zinapokuwa zinaletwa, make sure unaziosha vizuri, ukishaziosha unaziweka kwenye friji, sawa?
Ndio.
Umenielewa?
Zote mbili ni za leo.
Hii hapa itatumika kwa supu na hii hapa itatumika kwa lunch. Sawa? Nimekutenganishia hivi ili zisije kukuchanganya.
Mama tu.
Umeelewa?
Eh, hapo nimeelewa.
Alafu hivi vitunguu kuna sehemu yake maalum ya kuviweka. Nitakuelekeza. Alafu na haya matembele unayaosha vizuri, kisha yaosha kisha kauka maji kabisa, unaweka chini chini kule kwenye friji.
Sawa.
Baada ya hapo, alafu hizi sahani zinahitajika.
Sawa. Ah, sawa, hamna shida.
Fanya tu haraka, sawa? Sawa. Kwa vizuri.
Ah, asante.
Haya, fanya haraka basi.
Haya.
Hello boss.
Niambie.
Safi tu za kazi.
Nzuri.
Karibu chai.
Asante mama.
Bosi. Kuna yule dada ambaye alileta CV zake za kazi. Yuko hapa reception anakusubiri. Sasa Sijui hauna kazi nyingi, nimwambie ingie ndani au akusubirie tu pale mpaka utakapomaliza kazi zako.
Kuna changamoto, nilikuwa naomba umpigie Zivi, umwambie alete kwenye gari, kuna bahasha ya kaki, ailete.
Bosi, unafikiri ni sahihi mimi kumpigia yeye simu?
Hiyo ni oda.
Kwani usimpigie wewe mwenyewe?
No, mi namjua vizuri sana. Kwa hiyo nikisema mimi nimpigie hapa ataanza kuleta mambo mengi. Kwa hiyo please, mwambie tu ni oda, alete hiyo bahasha. Kwa sababu nahisi niliacha kwenye gari afu gari anayo yeye. Sawa.
Okay, sawa.
Atajisikia vibaya in case anakuja na kujua tu tunakuwa tunamzungusha.
Yeah.
Na in case tunamhitaji.
Okay. Okay, kwa hiyo nimwambie ingie ndani.
Yeah, mwacha ingie.
Okay. Asante.
Umependeza. Karibu.
Asante.
Mambo? Ah, leo umeamua kunyuka. Uko vizuri.
Asante.
Sasa pole kwa hicho kinachotokea. Sioni kama unapata shida, unajua kuna changamoto. Nilikuwa na busy na kazi nyingi. Kwa hiyo ile bahasha yako nikawa nimeacha kwenye gari. Nikakupromise nitaipitia, sijaipitia. So kuna mtu katoka na gari tu nimemwambia ailete. Kwa hiyo unisubiri tu ukae. Kwa hiyo nikiipitia tu kama iko vizuri nakupa ofa ya kazi kwa sababu nimekuzungusha kidogo.
Haina shida, nitashukuru. Asante.
Wewe mzuri.
Asante.
Kweli umependeza, you look smart. Kwa hiyo tukikaa ukiwa unaongea tuseme tuna mtu mzuri.
Asante sana.
Karibu sana.
Aya, nashukuru.
Pole kwa usumbufu.
Usijali.
Haya.
Asante sana.
Haya.
Michakato.
Robi, umemaliza kazi zako zote?
Naam madam. Tayari shamaliza kila kitu.
Kila kitu?
Kila kitu.
Kwa hiyo ulikuwa unajiandaa kuondoka?
Ndio nishajiandaa tayari.
Ah. Kwa hiyo nilikuwa naomba tutumie huu muda mfupi kuongea.
Hamna tatizo.
Unamfahamu yule dada?
Madam, kusema kweli yule dada mimi simfahamu. Lakini lile gari mimi naifahamu.
Unalifahamu vipi?
Madam, vile kama nilivyokuambia kuhusu ile gari.
Ah. Ila mimi niishe kuwaona watu watatu tofauti katika lile gari. Sasa sijawahi kujua yupi halali wa lile gari. Kuna dada mmoja huwa anakuja nalo sana hapa kununua chakula.
Mnene mnene hivi kidogo.
Yawezekana ikawa ndio huyo, lakini siwezi kujua. Anyway, tuachane nayo. Niachie mimi, nitafuatilia, tuta arrange itakuwa vipi.
Sawa.
Tutafuatilia na kumjua mmiliki halali wa lile gari.
Sawa.
Na vitu vyako pia utavipata.
Da, nitashukuru sana kama nikivipata.
Usijali. Vipi, unaonaje mazingira ya kazi?
Bosi, kusema kweli hapa nimepapenda, ni pazuri, pametulia. Alafu ila kuna tatizo moja.
Tatizo gani? Sema.
Unajua bosi, mama wangu mimi anaumwa. Alafu kusema kweli hela ambayo naipata kwa siku ni ndogo. Nilikuwa naomba angalau hata iwe 5,000 kwa siku.
Sawa. Kwanza nakupa pole.
Asante.
Alafu kingine, kwanza tunaangalia utendaji wa kazi, unaendaje?
Ndio.
Unaishi vipi na wenzako? Baada ya hapo tunakuja katika upande wa pili.
Mimi kusema kweli bosi, nafanya kazi vizuri, alafu wenzangu pia nashirikiana nao vizuri. Ila kama kutakuwa na tatizo lingine mimi niko tayari pia uniambie.
Hamna tatizo, ila tunaangalia pia wewe labda unajiona uko hivyo na wenzio wanakuona, lakini bado mimi bado sijaona. Nikiangalia nikisha vigezo vyangu vikishatimia, mshahara ni kitu kidogo sana, nitakuongezea. Usijali wala kuhusu hilo.
Sawa, nitashukuru sana.
Haya.
Dada.
Yeah.
Samahani, naulizia sijui uani wapi?
Ukitoka hapo mlangoni ulikoingilia, mbele kidogo, kata kulia, nenda moja kwa moja. Utaona kuna sehemu kumeandikwa Hawa Na Adam. Nadhani katika hizo sehemu mbili utajua wapi uingie.
Haya, asante.
Haya.
Karibu. Hivi unajua kwamba fahari ya mjinga siku zote ni ubishi na kujifanya anajua zaidi?
Kwa nini unaongea hivyo Ken?
Listen. Hii barua ni barua ya mwisho. Msitegemee kuwaletea barua nyingine tena. Mmepewa dhamana ya kukaa ndani ya miaka 3, lakini mmeshindwa kufanyia kazi. Kwa hiyo kuanzia leo na kesho mjue mna siku hizi. Na kama mkishindwa kufanyia kazi huu ujumbe naowapa, basi mjue kwamba hapa muondoke ama mtafute pesa za kulipia benki.
Mimi nimeleta bahasha.
Unaonaje usiingie ndani ukampelekea?
Mimi kazi yangu ni kuleta.
Mpelekee bwana, yupo ndani.
Anyway, haina shida.
Michakato.
Na utaratibu wa benki ni kuanzia asubuhi mpaka mchana. Mkishindwa kulipa, hii mali mnaiona yote pamoja na vitu vilivyopo ndani ni mali ya benki. Cha kwenu ni nguo tu, na mtachukua kila nguo zenu muondoke, lakini msitoe hata kitu kimoja.
Kennedy mshikaji wangu, naomba nisaidie. Yaani wewe unafahamu kabisa mamangu anaumwa, mwenyewe hapa nipo sina kazi. Hivi unafikiri hizo hela zote nitazipata wapi mimi katika hizi siku 2? Eh? Wewe ni mwanaume mwenzangu, naomba nisaidie kweli hapa Kennedy.
Wewe mtu, mimi sina urafiki na wewe, sina ushikaji na wewe. Mimi na wewe ni watu tofauti sana. Hauwezi kuniita mshikaji. Hivi jiangalie wewe juu mpaka chini, unaweza kuniita mimi mshikaji wako? Ha? Na hili swala sio la kwangu mimi, similiki benki, sina benki mimi. Hili swala liko katika utaratibu, mkishindwa kulipia basi mtafute sehemu ya kuishi. Sawa?
Saidia hata basi ofisi niweze kuongea nao angalau waniongezea hata muda kidogo. Hata mama nitampeleka wapi kweli? Sina pa kumweka tena mama. Hapa nashukuru mama yuko ndani, naweza nikaenda kutafuta chochote kitu nikampatia. Saidie kwa hilo. Atalala wapi mamangu?
Sikia, sio jukumu langu hilo. Nimekuja hapa kwa ajili ya kugaia hii barua. Basi, sawa? Shika. Kuwa mwelewa. Na usipende kuwa mbishi. Fikiria sana. Sawa? Think big. Sawa? Think big nigga.
Ulikuwa unasema huyu binti bado yupo?
Yes boss. Ndio, alikuwa ameniaga ameenda toilet. Alafu mimi nilikuwa nimeenda kwa Imelda. Kwa hiyo hata hivyo nifikiri mgeni wako bado yuko ndani, ndio maana nikashindwa kumruhusu boss.
Okay. Njoo binti.
Michakato.
Kwa hiyo kama nilivyokuambia babangu, mambo ndio hivyo. Naomba tumsaidie yule kijana, alafu yuko peke yake. Baba yake hayupo, lakini pia mama yake pia anamtegemea na hawana uwezo. Sasa hiyo nyumba ikichukuliwa, hamna sehemu ya kuishi.
Ingekuwa kama mwanzo pesa zangu zilivyokuwepo kwenye account ilikuwa rahisi sana kumsaidia. Lakini sasa hivi mama akachukua zote. Na babangu unavyomjua, nikienda kumwambia sasa hivi kwamba nahitaji pesa, alafu namsaidia nani? Namsaidia Robi. Hatuwezi tukaelewana kabisa. Na kuomba babangu.
Hapana, yani sio kwamba nilivyokaa kimya hivi sijakuelewa. In short nimekuelewa. Na jukumu la kukusaidia mimi wewe ninaweza kukusaidia.
Kweli.
Naweza kukusaidia. Labda cha msingi ambacho naweza kukuuliza, unamwamini huyo kijana?
Sana sana. Alafu pia licha ya kumwamini, balance iliyobaki ni ndogo sana.
Okay.
Kidogo. Alafu pia nachotaka kukuongezea pale babangu, walitoa siku hizi tu, alafu kesho ndo mwisho.
Siku mbili.
Kwa hiyo nilikuwa naomba, yani nakuomba kesho asubuhi sana ukanisaidie tu. Ukishailipia ile nyumba itabaki kwao. Mimi nakuhakikishia. Yaani hii ikishaisha kabisa, yani ikatulia, najua jinsi ya kumwingia baba. Na hiyo amount yote nitakurudishia.
Ni kwamba mimi nimekuelewa na jukumu la kukusaidia wewe ni la kwangu.
Baba Pastor Raymond, karibu sana nyumbani.
Asante mama.
Nimefurahi sana kuwepo kwako leo hapa. Kama unavyoniona baba, mi afya yangu sasa hivi imetetereka kidogo. Kwa hiyo kuwepo kwako na imani utatutia nguvu. Karibu baba.
Asante sana.
Pastor Raymond, kama ulivyomsikia mama, hata yeye mwenyewe ukimwangalia mama, yani afya yake haijiridhishi. Na isitoshe hata mchungaji ukiangalia nyumba yetu tayari tushapewa muda wa kuondoka na benki. Kwa hiyo yani hapa nilipo nipo kama mimi na mama. Umeona? Sina chochote ambacho naweza kumsaidia mamangu kwa sasa hivi. Nilikuwa najituma, natoka naenda kutafuta vijikazi nafanya, lakini nilikuwa nategemea kuna nyumba ndani, kuna nyumba. Lakini sasa hivi nyumba hamna. Kwa hiyo nitamweka wapi mamangu?
Labda niseme jambo moja. Unapoona changamoto zinaikabili familia yako, unapoona changamoto zinaikabili familia yako, Mungu anakukumbusha. Mungu wetu anakukumbusha kwamba huu ni muda wa kumrudia yeye. Unapata vizuri? Kwa sababu mama, umepata na ugonjwa, umepata magonjwa, unasumbuliwa na mwili wako, lakini umejirejesha kwa Mungu. Mungu wetu anasema usinikumbuke wakati wa shida. Mungu wetu anasema usinikumbuke wakati wa matatizo. Mungu wetu anasema unapopata matatizo nikumbuke, unapopata raha nikumbuke. Unajua kuna jambo watu tunashindwa kuelewa. Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Ukijinyenyekeza mbele zake, ukamweleza shida yako, anakutatulia. Maandiko matakatifu yanasema, Mithali 28 mstari wa 13 inasema,
Sasa hiyo pesa mimi nitaingiza. Nitaitoa hiyo pesa, alafu nafikiri vitu vyote vitakuwa sawa.
Nashukuru sana.
Yeah.
Unajua yani siwezi kuelezea babangu.
Nimekuelewa.
Yani Mungu pekee ndo anayejua.
Sawa, nimekuelewa.
Yani asante sana yani.
Nimekuelewa. Au Sabrina unasemaje?
Sijui.
Kwa nini hujui?
Ah, basi.
Sema kwa nini hujui? Maana wewe ukisema hujui tena kuna tatizo.
Ah, basi.
Okay, basi mimi nafikiri tumeelewana.
Nimekubaliana. Mimi nashukuru.
Japokuwa umekataa kunywa hata chochote hapa, maji, soda, utaki.
Yaani huwezi amini babangu, nafikiri hata nina hamna hiyo.
Pleasure.
Please, yani najua hapo yani swala jenyewe ni mwisho kesho asubuhi. Kwa hiyo yani kwa kuwa siku umeniambia naweza hata nikanywa.
Basi halina shida.
Mama huyo. Umependeza mwenyewe.
Asante, ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Nimekumisi.
Mimi pia nimekumisi mwanangu. Niambie.
Karibu.
Naona marahaba, ujambo?
Shikamoo.
Vipi?
Safi za kazi baba.
Salama.
Kwema?
Ah, tupo na wanangu hapa.
Naona mnajadili na nini na nini.
Wana swala lao fulani kidogo lakini nimeshawekea vizuri.
Sawa, basi naomba nimchukue baba yenu dakika moja tu, naenda kuongea naye.
Usijali mama.
Haina shida. Nakuomba basi mimi.
Okay, sasa nakuja. Ah, sasa mimi nadhani mimi nawacha, si ndio?
Haya.
Tutawasiliana. Haya. Na sasa unaenda?
Na tutatoka mara moja.
Haya.
Asante mama, nimefurahi. Nimefurahi sana niliposupport.
Kilichokufanya furahi ni nini?
Hii ni game.
Hivi una matatizo gani wewe?
Lazima aonekane mshindi ni nani na lazima nitashinda.
Ushindi wako unaotafuta, laiti ningejua ndo unachonitia hapa ndani wala nisingekuja.
Lazima mshindi niwe.
Mimi ni Sabrina, wala nisingekuja.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Aziungamaye na kuziacha atapata Amen.
Rehema. Amen.
Amen.
Atapata rehema. Kwa hiyo unapokuwa na dhambi, nenda kaungame mbele za Mungu. Nenda kaungame mbele za Mungu. Unapokuwa na ugonjwa, kaungame mbele za Mungu. Utapata rehema, utapata baraka, utapata mafanikio, utapona kama kulikuwa kuna ugonjwa ambao umeshindikana, kwa sababu Mungu wetu anakaa kinyume na nguvu za adui shetani, nguvu za adui ibilisi. Ugonjwa, maradhi yoyote ambayo yako kwenye mwili wako, Mungu wetu anatoesha. Amen.
Amen.
Kwa mfano, Mungu alimruhusu shetani akamjaribu Ayubu. Ayubu, Mungu akamwambia shetani, gusa kwenye kila kitu cha Ayubu, lakini usiguse roho yake. Ayubu alipoteza familia yake, watoto walikufa, alipoteza mali, lakini bado alisimama kwenye imani yake. Bado alisimama kwenye imani yake. Nyinyi mnapoteza nyumba tu. Nyinyi mmepoteza nyumba kwa sababu ya benki. Mnakosa imani. Simama kwenye imani yako. Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Mungu wetu hashindwi na jambo. Mungu wetu atafungua kufuli zilizobanwa ambazo haziwezi kufunguka. Mungu wetu ana uwezo. Umenipata mama? Mnanielewa vizuri?
Ndio.
Mmenielewa vizuri?
Ndio.
Basi tunapaswa kusimama kwenye imani. Haya ni mapito. Hii ni barabara, tunapita kwenye daraja ambalo lina changamoto nyingi. Tunakwenda kwenye mafanikio.
Amen.
Utanyang'anywa nyumba hii, utapata ghorofa kupitia Mungu wetu Baba. Amen.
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 Utapoteza nyumba, utapata ghorofa. Utapoteza nyumba ndogo, utapata ghorofa. Mungu wetu ashindwe na jambo. Amen.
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 Twende tukaombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba muumba wa mbingu na ardhi.
Ila unajua una matatizo. Alafu kweli nimekumbuka. Gari umeacha wapi?
Ah, alafu nisahau kukwambia, yule mwalimu wangu wa jimu ameazima. Kuna sehemu alikuwa anaenda afu alikuwa na haraka sana.
Zigi. Una uhakika?
Yeah, I'm sure.
Alafu hiyo gari ni ya nani?
Gari ipi tena?
Si Renji?
Ya kwangu.
Unajua jana wakati nimeenda kwa uza chips pale, alitokea kuna kijana sijui amesahau mzigo wake mle ndani ya gari, akawa amenifuata pale, anasema dada mwenye hii gari yuko wapi? Ananiambia gari ni ya mwanamke. Wakati nabishana naye pale wakatokea na ule uza chips wanasupport kwamba gari ni ya mwanamke.
Mwanamke gani tena?
Mimi sijui, nikuulize wewe.
Ah. Alafu ujue mimi habari hizo sipendi ujue. Wewe kwa nini unapenda kusikiza maneno ya watu? Hmm? Wewe kwa hiyo mimi wewe uniamini. Si ndio?
Mimi nakuamini na ndio maana nimekuuliza. Ingekuwa sikuamini ningewasikiza wao na nikawaamini wao.
Come on.
Iko siku yako ujue, nikijua.
Relax.
Michakato.
Hivi Mungu yupo au ni maneno tu?
Unakujaje bila taarifa? Jibu swali.
Si nimekupigia simu ukawa upokei.
Hivi ingekuwa ni mimi ndo napigiwa hiyo simu sipokei na kata kama unavyofanya wewe ungenielewa?
Wewe kunisonya mimi wewe?
Dr. Alfani, tatizo liko wapi?
Michakato, matatizo, vikwazo na chuki, kosa pesa ni Tafarani, takosa amani, furaha moyoni, yeah. Sio usiku wala mchana, maisha.